Na Meshaki na Abednego.
Na Abednego. Je, ni kwa makusudi?
Je,
Ni kwa makusudi Hata hamtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu.
Ni kwa makusudi. Yaani wokovu wako kama hujakugombanisha na watu, we bado hujaokoka. Ndio maana Yesu anasema nimekuja kutupa moto uliokwisha kuwashwa. Sijaleta amani, nimeleta mafarakano. Kutakuwa na watu wamefarakana nyumba moja. Kwa sababu ili ifikie point ya watu kumjua Mungu wako, lazima kwanza na Meshaki na Abednego.
Na Abednego. Je, ni kwa makusudi hata hamtumikii Mungu wangu
Je, ni kwa makusudi hata mtumikii Mungu wangu
wala kuisujudia sanamu
wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha?
ya dhahabu niliyoisimamisha?
Imani yako kama haijakufarakanisha na watu, ujue bado hauna imani. Wakajibuje hawa jamaa?
Ndipo Shadraka na Meshaki wakajibu wakamwambia mfalme, "Ee mfalme Nebukadneza, hamna haja kukujibu katika neno hili.
Wakajibu namna gani? Wakamwambia mfalme, mfalme, hakuna haja ya kujibu katika hili.
Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa mikononi.
Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia, hilo ndio neno kubwa. Mungu wangu ninayemtumikia